السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. معشر المسلمين، يقول الله تعالى محذرا عن أحبار السوء ورهبانهم، حيث يقول: يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله. الآية. وقال القائل: وهل أفسد الدين إلا الملوك وأحبار سوء ورهبانها. Ndugu Waislamu, katika mambo aliyoyatahadharisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukali ndani ya kitabu chake na kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni jambo la ulama, maulama waovu na wale wenye kufanya ibada wapotevu. Aliposema katika aya 34 ya sura At-Tauba, akiwatahadharisha Waislamu ili walijue hilo, anasema: ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao wameamini, inna kathiran min al-ahbari war-ruhban, hakika wengi katika wanawachuoni wa Kiyahudi na watawa wa Kinasara, la yakuluna amwala an-nasi bil-batil, wanakula mali za watu kwa batil, wayasudduna an sabilillah, na wanawazuia watu na njia ya Allah tabaraka wa taala. Aya ikaendelea, walladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda ila akhiriha. Mahali shahid, Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumzia al-ahbar waruhban kwamba miongoni mwa tabia zao wengi wao ni aklu amwali nnasi bilbatil wa saddi nnasi an sabilillah. Al-Imam al-Mufassir Sheikh al-Mufassirin Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Jami'ul Bayan anasema ya'khudhuna ar-risha fi ahkamihim wa yuharrifuna kitab Allah wa yaktubuna biaydihim kutuba thumma yaquluna hadhihi min indillah. Watu hao wanachukua rushwa katika hukumu zao na wanakipotosha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, na wanaandika vitabu kwa mikono yao, kisha wanasema hivi vinatoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Qala Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsirihi tafsir al-Quran al-azim, wal-maqsud at-tahdhir min ulama'i as-su'i wa 'ubbadi ad-dalal. Makusudio katika aya hii ni kuwatahadharisha maulama waovu na wale wenye kufanya ibada wapotevu. Kama qala Sufyan ibn Uyayna, kama alivyosema al-Imam Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala, man fasada min ulamaina kana fihi shabahun min al-yahud wa man fasada min ubadina kana fihi shabahun min an-nasara. Amesema rahimahullahu ta'ala, na yoyote atakayefisidika, atakayeharibika katika wanawachuoni wetu, anakuwa ndani yake kuna mfano wa Mayahudi, na yule atakayefisidika katika wenye kufanya ibada katika sisi, basi anafanana na Manasara. Thumma qala, kisha akasema rahimahullahu ta'ala, walhasilu at-tahdhiru min at-tashabbuh bihim fi ahwalihim wa aqwalihim, na makusudio natija ni kutahadharisha kujifananisha na wao katika kauli zao na katika hali zao. Wadhālika annahum, na hilo ni kwamba wao yaakuluna dunya bid-din, wanakula katika dunia hii kupitia dini, wa manasibihim, na kupitia vyeo vyao, wa riyasatihim fi nnas, na ule uongozi wao walionao kwa watu. Kisha akasema qauluhu ta'ala, wayasudduna an sabilillah, na wanawazuia watu na njia ya Allah, ay wa hum ma'a aklihim alharam yasudduna an-nas an ittiba'i alhaq, pamoja na kwamba wao wanakula haramu, lakini pia wanawazuia watu kuacha kuifuata haki. Wayulbisuna alhaqa bilbatil, na wanaichanganya haki na batil. Wayudhhiruna liman ittaba'ahum min aljahala, na wanawadhihirishia wale waliowafuata wao miongoni mwa wajinga, annahum yad'una ila alkhair, kwamba wao wanalingania kwenye kheri. Walaysu kama yazumun, na hawakuwa wao kama walivyodai. Bal hum du'atun ila an-nari wa yawma alqiyamati la yunsarun, bali wao ni walinganizi wanaolingania kwenye moto, na siku ya kiyama hawatanusuriwa na moto na adhabu ya Allah tabaraka wa taala, wal iyadhu billah. Thumma qala wa hal afsada ad-dina illa al-muluk wa ahbaru su'in wa ruhbanuha, hivi kuna walioharibu dini zaidi ya wafalme na wanawachuoni waovu na watawa wao? Aljawabu bala, al-amru kadhalik, hum alladhina afsadu ad-din. قال الإمام الشوكاني رحمه الله تعالى في تفسيره فتح القدير الجامع بين فني الرواية والدراية، أنا سيما ولقد اقتدى بهؤلاء الأحبار والرهبان من علماء الإسلام من لا يأتي عليه الحصر في كل زمان. أنا سيما رحمه الله تعالى، وحقيقة wamewafuata hawa ahbar, wamewafuatia na wakawaiga hawa wanawachuoni waovu wa Kiyahudi na hawa watawa katika maulama wa Kiislamu, wale ambao haiwezi kuja kudhibitika katika kila zama, idadi yao ni kubwa, haiwezi kudhibitika. Kuna watu wengi, kundi kubwa la watu Katika maulama wa Kiislamu wameiga mwenendo wa maulama wa Kiyahudi na Manasara. Kazi yao wao yaakuluna amwala an-nas bil batil wa yasudduna an sabilillah. Haya ndio waliosema wanawachuoni. Ash-Shawkani akamalizia kusema wallahu almusta'an, Allah ndiye mwenye kutakwa msaada. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam. Alhamdulillahi rabbil alamin وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، ndugu zangu Waislamu, wimbi la maulama waovu halikuishia kwenye karne hizo za kina Ash-Shawkani na kina Ibn Kathir na kina Ibn Jarir na kina Sufyan ibn Uyayna fahasib, ikawa washapita hao, kama walikuweko basi walikuweko zama hizo. La, wakati tuliokuwa nao ahbaru su, maulama waovu wamekithiri kwa kiasi kikubwa sana, ambao kwa makusudi wanayapotosha mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanawakoroga watu na kuwachanganya kiasi ambacho wanatatizika katika masala ya kuifuata haki, mpaka mtu anakuwa hajui afuate njia gani, kwa namna ya watu hawa waovu walivyowakingama Waislamu na watu wengine wa kawaida ambao wataka kujua haki, bali na matulabi ilmu wamesimama kuwakinga wasifahamu ukweli uko wapi. Katika asri tulizokuwa nazo wako wanawachuoni na mashekhe wengi wa aina hii, wengine wanafanya hivyo wakijua na wengine bila ya kujua. Sasa nimetanguliza katika hutuba ya kwanza kulitaja jambo hili na ubaya wake lilivyotajwa kwenye Qur'an, wal ayatu fi hadha albab kathiratun jidda, ayat zilizokuja katika mlango huu ni nyingi. Wakadhalika al ahadith an-nabawiyyah ash-sharifa, vile vile hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nimetosheka na aya moja, bali sehemu katika aya 34 ya surati Tauba, ili kutoa tambihi likulli nabihi, mtu apate kufahamu kwamba jambo hili ni jambo la hatari. Sasa waliposimama ahlu sunnati wal jamaa as-salafiyun, masalafi katika nchi hii na sehemu nyingine katika nchi za jirani, kupambana dhidi ya wimbi la ushia uithna sharia ambao unajitangaza kwa kiasi kikubwa katika miji yetu na kuwachukua wengi wasiofahamu. Masalafi as-salafiyun wakasimama kuwabainisha kwamba hawa watu hawa mwenendo wao si mwenendo wa kufuatwa, ni watu waovu, ni shirdhimatun khabithatun, ni kikundi kiovu kilichoasisiwa na Myahudi Abdullah ibn Saba, na watu wa tahadhari wasighurike na wito wa wahda, umoja. Ili jambo likawa limewazindua watu wengi, na hasa baada ya kuonyesha kwamba hawa watu wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huo umoja wanaotafuta ni njia ya kujibanza ili wapate kueneza sumu zao. Hili jambo walillahi alhamdu, Waislamu wengi kwa asilimia kubwa waliofikiwa na ujumbe wameelewa na wakawa wanawatahadhari. Sasa nini cha kufanya? Wakawa wanawatumia baadhi ya mashekhe wanaofanana na mashekhe wa Kiyahudi ambao wao hawajali maslahi ya dini, hawajali heshima za masahaba, hawajali thamani walionayo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Wao wanajali pesa, watapewa pesa kiasi gani. Wao wanachojali ni vyeo, watapewa vyeo kwa kiasi gani. Ndiyo hamu yao kubwa na ndiyo mawazo yao makubwa. Kwa hiyo wakawa wanasimama sasa wakijaribu kuwafunika hawa watu kwamba hawa si watu wabaya, hawa ni watu wazuri. Yuko shekhe mmoja, leo sitamtaja jina lake, lakini ikibidi tutakuja kutaja kwa sababu sisi hatuwaogopi watu, tumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna anayeweza kutudhuru ila yeye, na hakuna anayeweza kutunufaisha ila yeye. Lakini leo sitamtaja. Shekhe huyu ni kiongozi katika mkoa fulani hapa Tanzania. Alisimama siku moja akazungumza maneno haya, na maneno yameenea katika mitandao kwa sauti yake. Anasema, maana anawaambia Waislamu, maana sasa tunaonekana tunakoelekea tunaona upepo wa uchafuzi wa mazingira wa kuvunjiwa heshima masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia pale hadhiruna kwamba sasa tunapoelekea tunaona kuna upepo wa uchafuzi wa mazingira wa kuvunjiwa heshima masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo kwetu katika akida yetu Ahlu Sunna wal Jamaa tunasema sabu sahaba min al-kaba'ir. Tunasema kwamba kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika madhambi makubwa sana. Kisha akataja hadithi na akataja hadithi nyingine. Kisha akamsimamisha shekhe mmoja aliyekuwa pale, amwambie hebu wazungumzie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na utukufu. Watu wanawachezea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa asema tuna wajibu kumhami Mtume, basi ni lazima tuwahami masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sahaba Rasulillah. Alipomaliza yule shekhe, yule aliyesimamishwa akasimama akasema kuna vinywa vimejaliwa uwezo mkubwa wa kusema watu vibaya, wakaona raha zao za kusema vibaya, wakaona waanze kwa maswahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa hapa pana maswali ya kujiuliza. Unaona kwamba shekhe huyu, kiongozi huyu aliyetangulia kusema, asema kwenye nchi hii yani kuna uchafuzi wa mazingira na upepo mbaya wa kutukanwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya maneno ya sawa. Alafu yule aliyemsimamisha naye akathibitisha kwamba hilo jambo lipo. Kuna watu wana vinywa vichafu, kazi yao kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo lile lilileta faraja kidogo kwa watu kuona kwamba hata huyu pia sasa akajitambua kwamba kuna genge hili chafu lenye kuwatusi masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah ndiye anayejua zaidi kulipita nini hapo katikati. Baada ya siku mbili tatu, baada ya muda tumeona kadhihiri tena huyu shekhe akiwa yuko pamoja na safu ya hao mashia, akasimama akasema maneno haya, asema akimtaja Jalala. Sasa asema, lakini kwenye hutuba yake nimemsikia akimtaja Sayyidina Umar, kisha akasema, namnukuu mimi, Hemedi Jalala huyu ni Shia alimun, akasema ni alimun min ulamai Shia, kwa maana ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Kishia. Mimi kwa makusudi kabisa nimemkaribisha ili azungumze na Waislamu waone kuwa sisi Waislamu masunni na mashia sote ni Waislamu. Akataja yale mambo yatukusanya, shahada, swala na mengineyo. Yeye akataja shahada mbili, akutaja kwamba Shia wana shahada tatu. Akasema pia wanasema shahada mbili kama sisi tuna shahada mbili na kati wale wana tatu, ni uongo huu. Na kutaka kujua hebu sikiliza adhana zao wala upate tabu. Anasema lakini sasa tunasikia hawa mashia wanawatukana maswahaba. Nataka nimuulize Sheikh Jalala, a antum tasubuna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam? Yani kwa maana kwamba je, nyinyi mashia mnaotukana maswahaba? Sheikh Jalala, njoo ujibu kama hamwatukani maswahaba. Jalala akaja pale kilemba chake kikubwa, mashia hawatukani maswahaba bali wanawafuata maswahaba. Tuko pamoja?
Akaendelea akasema sisi Mashia na imamu wetu wa kwanza, akamtaja Ali bin Abi Talib ndio imamu wa kwanza. Saidina Hasan, Mtume asema naye ni sahaba. Imamu wetu wa pili ni Saidina Al-Hasan, ni sahaba. Imamu wetu wa tatu ni Saidina Hussein, ni sahaba. Akataja hivyo. Kisha akaendelea akataja kwamba nataka niseme nitambue Saidina Abu Bakar, Saidina Umar, Saidina Uthman, Saidina Ali na maswahaba wa Mtume kwa Mashia ni watu wanaoheshimiwa. Na huwa kadhab, lakini ametumia takia pale, we kadhab, na watu wote wajua kwamba huyu anachokizungumza ni uongo, kadhib, lakini kwao hii ni sehemu katika dini. Baada ya kumaliza bwana Jalala akasimama huyu shekhe akasema inatosha. Sasa akasema sasa mtu anawatukana maswahaba huko bara Asia huko, wewe wajitutumua hapa unataka tugombane na mashia bwana, tugombane na mashia wa hapa. Alafu anasema tena unaongea kwa lugha yetu ya Kiswahili kama aliyetukana ni Mswahili, si ungesema basi kwa lugha ya hao. Halafu unasema tumeklipu kwa hao wanaozuoni wa huko ambao wameanza wamewatukana maswahaba, lakini kama watatukana hawa kina Jalala na kina Azim Dewji tukawasikia, tungekula nao sahani moja. Mwisho wa kunukuu, yani amenukuu haya maneno na iko clip yake. Kisha akasema kuna vitu vingine vinatengenezwa kisiasa, watu wana magomvi ya dola na dola, wataka kuogombanisha mashia na masunni. Asema Sheikh Jalal, tunakushukuru kwa hili ambalo yani umelitaja, amesema hili ambalo umelitaja. Ala kulli hal, huyu shekhe akawa amemaliza maneno yake pale, na katika aliyosema amesema, mimi katika muda wangu mfupi nilioishi hapa, yani hapa Dar es Salaam, sijawahi kusikia hata siku moja Shia akimtukana swahaba, hata siku moja hapa Dar es Salaam na hapa Tanzania sijawahi kusikia hata siku moja. Mnaelewa lugha hiyo? Sasa mimi nataka niwafahamishe tu Waislamu kwamba hawa si mashehe wa kusikilizwa. Hawa wanachojali ni matumbo yao, wanachojali ni madaraka yao. Hebu wale wenye tafsiri ya Mayunga, wenye vitabu, kitabu cha kinachoitwa Meza ya Uchunguzi kilichotoka mwaka 1992, mwenye tarehe ya Kiislamu cha Mayunga pia, wewe fungua kitabu kile alafu uone matusi ya wazi wazi aliyoyatukana Mayunga kuwatukana masahaba. Alafu aje mtu aseme shekhe, shekhe wa vipi wewe? Useme hujawahi kusikia hata siku moja. Sasa huyu Mayunga atoka bara Asia gani? Huyu si mtu Tabora Mnyamwezi. Awatukana masahaba dhahiri shairi kuwepo Dar es Salaam. Wewe sasa sijasikia hata siku moja. Na vitabu vichapishwa na Mashia. Taasisi za Kishia ndizo zinazochapisha vitabu vya Mayunga. Tafsiri yake chapa ya pili imetoka Qum, Iran. Utuambie kwamba hujawahi kusikia hata siku moja. Ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhban la ya'kuluna amwala an-nas bil-batil wa yasudduna an sabilillah. Enyi ambao wameamini, hakika wengi katika wanawachuoni wa Kiyahudi na Kinasara wanakula mali za watu kwa batil na wanawazuia watu na njia ya haki. Mfano ni hawa wanaozungumza maneno haya. Sasa huyu bwana ukianukuu maneno yake, mfano katika kitabu chake Meza ya Uchunguzi ukurasa wa 23 anasema Abu Bakari anaye shetani, na kila mwenye shetani, kila mwenye kuambatana shetani si muumini. Abu Bakari ni nani? Ukurasa wa 47 anasema kwa hiyo Abu Huraira sio muongo tu bali ni mwenda wazimu. Sasa tuyachukue haya tuyageuze kwa baba yako, kwa shekhe wako, alafu tu ni matusi au si matusi? Ni nani Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu kwetu? Yani kwa mtu Muislamu nani Abu Bakar? Sasa ukisema huyu Jalala, huyu hatukani, huyu ni muqallid.
Katika madhhabi ya Shia huyu ni muqallid, hawezi kuweka kitu wala kuondoa wala kuleta jitihadi yake. Huyu ni muqallid, yuqallidu al-Khamenei wa yuqallid ghayrahum min ahbarihim, ma lahu shay, hana kitu huyu, huyu anafuata tu, hawezi kuondoa wala kuweka kitu. Huyu ni muqallid, na yeye mwenyewe ajua kwamba yeye ni muqallid. Sasa sisi tuzungumze kuhusu maulama wao wanasema nini, maamrisho na mafunzo wanayotoa mashehe zao wanasema nini, na huwezi kukata mawasiliano yaliyoko baina ya mashia walioko Tanzania na walioko sehemu nyingine, Irani, Lubnani, Iraqi na sehemu nyinginezo. Hawa ni muqallidun, wanao marajii wao wanaofuata. Wako wanaofuata wilayatul fuqaha na wako wanaofuata wilayatul faqih, faqihi mmoja yuqallidunahu fi hadhihi alazman, azmanul ghaiba. Kwa hiyo kuzungumza maneno haya ikawa wataka kuwalaza Waislamu wasitanabahi juu ya uovu wa kikundi hiki kinachowatukana masahaba, utabeba dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Waislamu tanabahini juu ya hili na yapuuzeni maneno ya shekhe huyu. Haulai yasubuna ashaba Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hawa wanawatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo halikubaliki na tusilikubali. Na mashekhe wanaosimama kulitetea hili, na mimi nampongeza yule shekhe aliyesimama pale akazungumza kuonyesha ya kwamba yeye hakubaliani na msimamo kutokana na masahaba, na mashekhe wengine wote wanaosimama kulizungumza jambo hili. Endeleeni, watahadharisheni Waislamu, wakivunjwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna atakayebakia. Kwa wao dini ndio imesimama. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nimependelea kuyatahadharisha na kuyatolea tambihi juu yake kutokana na ubaya wake. Bali bwana huyu Mayunga kwa maneno yake machafu katika tafsiri yake ukurasa wa 54 asema, angalia ni vipi Abu Bakari na Umar wawe mabwana wa peponi, watu wenye rekodi chafu, watu wenye rekodi chafu kabisa kama tarehe inavyoshuhudia. Wewe unakubali kwamba Abu Bakar na Umar tarehe yao, historia yao chafu? Haya amezungumzwa pale, amezungumza Mshia yuko Dar es Salaam, yuko Magomeni pale Tamzimni, Omari Jumaa Mayunga amezungumza kwenye tafsiri yake kwamba Abu Bakar na Umar ana historia chafu. Chafu ipi? Kadhalika akasema waandishi wa Kiislamu wamesema kuwa waliohusika kumnywesha dawa hiyo kwa nguvu ni Aisha na Hafsa wakezi Mtume swalla sallam, na kwamba dawa hiyo ni sumu, kwamba Aisha radhiallahu anha na Hafsa walimuua Mtume swalla sallam kwa kumnywesha sumu. Wanataka kupandikiza nini kwa Waislamu? Mayunga ndio azungumza maneno haya. Haya katika ukurasa 187 chapa ya pili ya kitabu chake. Alafu anasema tazama, yani akataja marejeo pale, waandishi wa Kiislamu walisema maneno haya, akasema tazama tafsiru Swafi ya Kishia, tazama tafsiru al-Ayyashi ya Kishia, tazama tafsiru al-Burhani ya Kishia. Yani maraji alizozitaja pale zote ni za Mashia, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa kwa sumu na waliomuua kwa sumu ni wake zake Aisha na Hafsa. Kayasema maneno haya Mayunga, yuko Dar es Salaam, yuko Magomeni, yuko Mzimni pale, mamjua na vitabu vyake vipo, na tafsiri yake chapa ya pili imechapishwa Qum Irani, imegawanywa humu bure kwa Waislamu wa Tanzania wajue, na matusi haya yamo. Wewe shekhe mzima wasema sijawahi, watoka wapi wewe? Huogopi? Kisha akasema katika ukurasa wa 220 akamtukana Umar radhiallahu ta'ala anhu kwamba Umar ni mwanaharamu. Sina haja ya kusoma, lakini juzu chapa hiyo hiyo ya pili 220 kwamba Umar mwana haramu. Huyu shekhe kutoka wapi? Sasa mambo kama haya Waislamu wayanyamazie kwa sababu eti nyinyi mna maguvu, mna sauti, mweza kupanda mimbari, ukaingia msikiti wowote, ukaenda hadhara yoyote, alafu watu wakunyamazie? La, hawatuwezi kunyamazia. Haya si maneno ya sawa. Kama wako watakuogopa, sio sisi tutakuogopa. Kwa hiyo huu ni ujumbe na salamu hizi zimfikie kwamba alichokifanya ni isaa fi din wa fi sahaba wa fi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni utovu wa adabu aliofanya katika dini, Kawafanyia masahaba, kamfanyia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kaifa yusabbu ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa anta radin wa anta tudafi'u man yasubbuhum? Vipi watukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na wewe waridhika, alafu unawatetea wenye kuwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ya ayyuhalladhina amanu inna kathiran min al-ahbari war-ruhban la ya'kuluna amwala an-nas bil-batil wa yasuddunahum an sabilillah. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك، فاغفر لنا ذنوبنا وحوبنا وخطايانا. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم اكفنا شر الظالمين. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه. اللهم من أراد بنا سوءا فأشغله في نفسه، واجعل تدميره في تدبيره يا سميع الدعاء. اللهم اجعل تدميره في تدميره يا سميع الدعاء. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المستضعفين من المسلمين في كل مكان. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين. أنت العزيز الغفار.